Kwaje ndugu mtazamaji wa JODEKA, sisi tunakaa huku sehemu ambapo wazazi wako walikataza kupita kozi kuna wauni, and this is how we do. Mimi naitwa Anita kwenye kipindi chetu cha Stage Stars. Kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa na mgeni wetu ama msanii ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa kwa jina la Kral Boy. Twende.
Ninajua unapenda vitu vingi mingi mingi, stringi dringi swingi nyingi, hauti nyingi sana we, anashindwa kukuamini, we ni mtu wa majini, unaniona fovete ama nani, kila siku kutoka we nani, tambua golikipa, kuna mpira unampita kwa siku ule mara sita, ani mkipwa au masika, ay, oy, ay, Dragon.
Okay, mpendwa mtazamaji wa JODEKA, kama ilivyoambiwa kwamba tutakuwa na msanii anaitwa kwa jina la Kral Boy. Basi Kral Boy mwenyewe ndio huyu hapa, tutaweza kupiga naye story mbili tatu na utaweza kufahamu mengi ambayo tulikuwa hatuyajui kuhusiana na yeye. Kwanza tumsikilize, au sio? Kral Boy, inakuwaje bwana?
Poa, shwari, vipi?
Shwari kabisa. Familia nasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tuko vizuri.
Okay, huwa mimi naanzaga chini kabisa yani. Nataka kuona kwanza hiyo kaptula ambayo umevaa ni ya shilingi ngapi?
Sio nyingi, 30,000 hivi.
30. Huwezi kuzidisha hapo, huwezi kuzidisha kuvaa nguo ya kupita hapo.
Hamna, kwa sababu uwezo wangu tu mwenyewe bado hauruhusu kwa kupitisha, lakini tunaweza tukapitisha tukiwezeshwa.
Okay. Na kwenye bafuni au bafuni tukitoa taulo, tukitoa sabuni, kipi unataka kiwepo hapo kwenye bafuni?
Maji.
Wow. Asante sana. Kwanza una mpenzi? Hauna mpenzi? Na tunaona wakati una kwenye mitandao huko, eh?
Vitu vya kwenye mitandao vipo. Sawa, unamaanisha mpenzi kwaje? Mpenzi hata
Mpenzi, girlfriend, hapana mamako no.
oh, girlfriend. Hamna, tupite hapo.
Okay. Na kitu gani ambacho huna ila unatamani kuwa nacho?
Pesa nyingi.
Pesa nyingi, na maana pesa bado hujaona.
Ya, sina pesa.
Na siku ambayo utakuwa nayo unafikiri labda unaweza kufanya nini na hiyo pesa?
Na kununulia kwanza wewe gari.
Asante. Chengine.
Chengine ni kuangalia maisha ya ndugu zangu. Watu wengi, na kwa sababu mimi na ndoto ya kusaidia watu sana.
Okay.
So watu wengi ambao watakuwa karibu yangu, najua nikipata pesa watarizika.
Okay. Kitu ambacho gani ambacho sisi hatukifahamu kwa Kral Boy?
Kitu ambacho mkifahamu, kwa sababu siwekagi tu maisha yangu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, na ukivaa saa huwa unatumia mkono gani?
Wa kushoto.
Kwa nini sio wa kulia?
Sipendagi tu.
Okay, na ndugu mtazamaji, nafikiri unaendelea kusikia tunapiga story na Kral Boy, au sio? Anaendelea kutujuza mambo mawili matatu kuhusiana na life yake. Hebu tuambie Kral Boy, hivi leo ukipata mwanamke utakuwa tayari kuweza kukaa naye? Mtu akakwambia labda Kral Boy nataka kuoa mwanamke.
Kwa kufuatana na akili yangu kwa kuishi na mwanamke siku hizi, kindoa, yani unamaanisha kindoa, mtu anioee aniwekee mwanamke ndani.
Yeah.
Ni vizuri kwa sababu kila mwanaume anahitajika kuoa. Na ikifikia kwangu, ni vizuri tu nitaishi naye.
Okay, na sehemu gani ambayo unapenda kufika na hujawahi kufika?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Unakuwa unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa sababu kwa Mungu sio hata wewe haujawahi kufika, lakini unatamani kupafika paradiso.
Okay.
Sa utaanzaje? Ndio fasi ambapo mimi sijawahi kufika na natamani nipafike.
Okay, wimbo gani wa mwisho umedownload wewe kwenye simu yako?
Ilikuwa nyimbo ya Slay, Nice Cup.
Okay, na ukiingia Instagram zaidi, nini ambacho unapenda kuangalia sana?
Kitu ambacho naangalia ni wasanii wenzangu hapa Kalemie wanaendeleaje.
Okay, na unatoka na wanawake wa design gani?
Mwanamke mzuri tu.
Nzuri. Kuna design bana.
Yeah.
Wanawake wote maana wanasema kwamba wanawake wote wazuri, ila kuna design fulani fulani za aina tofauti tofauti.
Mwanamke mrembo tu kama wewe hivyo inatosha kwangu.
Okay, na wimbo upi ni mpya kwa siku hizi kwako wewe?
Nyimbo inaitwa Yola, ndio nyimbo ambayo iko out YouTube, lakini tunaandaa nyingine Chupa ambayo inakuja muda sio mrefu.
Na Yola ni audio ama iko na video?
Ni audio,
Na hii ni wimbo wako ngapi ambao unafanya?
ni nyimbo ya 22 hivi.
22. Umeanza tangia lini?
Mi ni msanii toka mwaka wa 2018 ndo nimeanza career yangu ya mziki mpaka leo.
Okay, na wazazi walikushauri nini?
Ya kwanza mafanzi wangu wa kwanza ni wazazi wangu na familia yangu kabla sijaenda nje. Wananipenda sana. Yeah.
Na ushawahi kufanya ngoma ya out na hapa Kalemie ama?
Yeah, nyimbo nyingi kwanza zipo nje. Tavu na Kalemie nimetoa nyimbo 5 hapa Kalemie.
Okay. Na nikitoa swali la mwisho ile ambalo nimekuuliza hapa, au sio? Lipi lingine ambalo wewe unalikumbuka? Maswali haya mawili, hebu nipatie maswali mawili ambayo wewe unakumbuka ambayo nimekuuliza. Tosha ya mwisho.
Nimekumbuka bafuni.
Okay.
Nimekumbuka bafuni. Nakumbuka na kuhusu kuoa.
Okay.
Basi.
Na nimeona kabisa nywele zina rangi mbili tofauti, au sio? Kuna nini kinaendelea huko juu baba? Maana sijaelewa kabisa.
Ni muonekano tu tofauti. Tunajua mimi ni msanii, inatakiwa kila siku na kila saa kubadilisha muonekano. Nimeona kwanza nifanye hivi.
Okay, na nchini ngapi wamekufanya hivyo bwana?
Sio pesa nyingi, si hapa Kalemie bana. Mi siongezi zero. Nimefanya ni 5,000 tu kufanya hivi.
Tano, au sio? Mpenda mtazamaji wa Jodeka, basi tumeweza kumaliza kipindi chetu na nilikuwa na msanii anaitwa kwa jina la Kral Boy and this is how we do. Cha, mimi naitwa Anita.